Kijana ana miaka 28, 28 years, ameniletea kesi. Ameajiriwa Dar es Salaam, ameajiriwa Dar. Kwenye kuajiriwa net pay yake, hela anayoondoka nayo nyumbani, ameajiriwa kwenye shirika moja la kimataifa ni 1.2 million, milioni 1,200,000. Ana wazazi ambao wapo Moshi. Hawa wazazi wamemsomesha mtoto wao mpaka amemaliza chuo, amepata kazi. Na wazazi wanampress huyu mtoto awajengee nyumba ambayo ina gharama ya almost milioni 28, 28 million. Na wazazi wamempushi mno mpaka anakuja kwangu kulalamika. Nimelazimika kukaa na wazazi chini na mtoto kuzungumza nao. Na nataka nizungumze nilichozungumza nao na wewe upate kuelewa. Kitu pekee ambacho wazazi wako wanakudai, naweza nikasema kwa Kiafrika ni kama haki, ambacho wazazi wako wanakudai ni medical care. Wazazi wako wanakudai medical care kwa maana matibabu. Wazazi wako wanakudai food, chakula. Unaweza kuwatunza wazazi wako kwa kuwapa chakula. Wazazi wako wanakudai shelter kama hawana nyumba, sehemu ya kukaa kama hawana. Wazazi wako wanakudai kitu cha tatu, clothing, nguo. Ikiwa umewapa wazazi wako matibabu, umewapa chakula, umewapa sehemu ya kuishi ya kawaida, umewapa nyumba ya kuishi, nini, nguo za kuvaa, umemaliza mahitaji ya wazazi yote. Inapotokea sasa mzazi ana nyumba lakini anakupress umjengee nyumba ya kifahari kwa sababu amekusomesha, nataka nikuhakikishie kwamba hakuna mzazi mwenye haki ya namna yoyote ile kudemand vitu vya juu ambavyo mtoto wake hana uwezo wa kuafford kutoka kwa mtoto wake. Hiyo haipo. Mzazi wako anaweza kademand matibabu, chakula, malazi na tunasema shelter na nguo kutoka kwako, lakini sio luxury, yani vitu ambavyo huwezi kuviafford. Kwa nikamwambia mtoto ni hivi, tunavyowalea watoto sisi wazazi ni jukumu letu, ni responsibility. Yani kumlea mtoto wako sio hisani, kumlea mtoto wako sio kutaabika. Kuna namna ambavyo wazazi wa Kiafrika tunaamini kwamba nikimpeleka mtoto shule ninamwonea huruma, nikimpeleka mtoto hospitali ninajitolea. Yani inakuwa kama ni kazi ambayo unafanya aidha kwa kutarajia matunda baadaye. Mtoto kumlea sio investment. Mtoto sio investment. Yani mtoto wako sio mradi wa kuwekeza utakuja kupata. Unamlea mtoto wako kwa sababu one, ulimleta wewe duniani, hakukuomba umlete duniani.